Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania inaundwa na makanisa wanachama au madhehebu 13 ndiyo yanayounda CCT. Kwa hiyo ni vema katika jambo lolote linapojitokeza wakuu wa makanisa kukutana, ambao wanaongoza hayo makanisa 13 kukutana na basi kuwa na mwelekeo wa pamoja kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Hivyo viongozi hawa walifanikiwa kukutana tarehe 13, tarehe 29 mwezi wa 4 kama nilivyosema, na wamekubaliana kwa pamoja kufanya mambo yafuatayo ambayo wameniomba mimi kama katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo niweze kuyaleta mbele ya Watanzania kupitia vyombo vyetu vya habari. Kwanza kabisa, jambo waliloliona ni la muhimu katika kipindi hiki ni kuimarisha huduma ya kiroho makanisani, ambao waliona ni wajibu wao mkuu kama watumishi wa Mungu. Kutilia mkazo maombi kama jambo la kwanza ili Mungu atupe namna ya kukabiliana na tatizo hili la corona. Tunaposoma katika kitabu cha Biblia Mambo ya Nyakati kitabu cha pili sura ya 7 mstari wa 14, ni maneno ambayo hata Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatumia, ambayo yanasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sisi watumishi wa kanisa ni muhimu kumlilia Mungu na kukubali kuwa tumemkosea Mungu kwa mambo mengi na kutubu kwa niaba ya kanisa na nchi, na haijalishi ni nani amekosea, lakini ni wajibu wetu kuisogeza nchi na kanisa mbele za Mungu kwa njia ya maombi ambayo vile vile ni maombi ya toba. Jambo lingine ambalo lilizungumziwa ni kuendelea kuwatia moyo watu sawasawa na neno la Mungu kama lilivyo katika kitabu cha Isaya sura ile ya 40 mstari wa kwanza. Nabii Isaya katika mazingira kama haya, wakati taifa likiwa limekata tamaa kwa sababu ya magumu ambayo walikuwa wanapitia kipindi hicho, alisema neno la kuwatia moyo watu kwamba watieni moyo watu wangu, asema Bwana, na kuwaelekeza katika tumaini. Vile vile katika Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza mwandishi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hofu huwa inaleta mashaka, hivyo ni muhimu tuone namna gani tunasaidia na kuwatia moyo Wakristo na Watanzania kwa ujumla katika kipindi hiki cha tatizo la ugonjwa wa corona. Tuwasaidie kiroho kwa kuwapa neno la Mungu, kuwaombea na hata kuwahakikishia upendo wa Mungu kwamba Mungu anawapenda na Mungu anasikiliza na Mungu atajibu sawasawa na mapenzi yake. Tutoe huduma za kibinadamu pale inapobidi vile vile. Jambo lingine ni kuwaelekeza watu kuchukua tahadhari zote na sisi wenyewe kuwa mfano. Kila mmoja aone kwamba anao wajibu wa kujikinga, lakini vile vile kuwakinga wengine. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo walikubaliana viongozi wakuu wa makanisa wanachama wa CCT Ni kuimarisha ibada na mafundisho ya neno la Mungu. Watu wapewe ruhusa ya kuendelea ibada kanisani, na kama wataamua kubaki nyumbani, basi wahudumiwe vile vile hata huko nyumbani, na sadaka zao zipokelewe kanisani kwa njia mbalimbali ambazo zinatumika siku hizi kama M-Pesa. Watu wanaweza wakaendelea kumtumikia Mungu kwa njia hiyo na wakafanya hivyo kwa uaminifu wote. Vile vile viongozi walisisitiza juu ya watoto kwamba ni vema kwa sasa watoto wasiende makanisani. Familia ziweke utaratibu wa kuwafanyia ibada watoto wakiwa nyumbani. Wanaoenda kanisani wasiwadharau wasioenda kanisani. Ila jambo la msingi ni kwamba watu wafanye ibada. Jambo lingine ni kwamba tuhakikishe tunawalea Wakristo wote kwa kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu kwa namna mbalimbali, ikiwemo kutumia WhatsApp, Facebook, YouTube na vipeperushi pale inapowezekana. Hii ni pamoja na kuweka utaratibu wa kuunda makundi ya maombi kwa kutumia mitandao. Pale ambapo teknolojia haipo, basi familia zitumike kama nyumba za ibada na maombi. Viongozi wa kanisa tusimame imara kuwasaidia watu wadumu na kuimarika katika imani yao na hasa katika kipindi hiki. Ibada za kanisani ziwe za muda mfupi ambao hauzidi saa moja. Yaani iwe ni saa moja na kupungua, lakini isiwe saa moja na kuzidi. Kwa makanisa yenye watu wengi, kuwe na awamu kadhaa za ibada zitakazotosheleza watu kukaa kwenye nafasi isiyo hatarishi, yaani kiasi cha mita 2 baina ya mtu na mtu. Watumishi wajipange kupokezana ibada kulingana na wingi wa watu. Watu washauriwe kuwa wakitoka ibadani waende kila mmoja akakae nyumbani kwake. Tuhakikishe kuwa watu wanakuwa salama na masharti yanatekelezwa. Kama kanisa hawawezi kutekeleza hilo, basi kanisa hilo tunalishauri likaweza hata kufunga ibada. Kama hawawezi kulisimamia hilo ambalo viongozi wanaelekeza, ni bora basi wasiendeshe ibada. Ushauri wetu katika kipindi hiki, tungetamani kwamba ibada kama za ndoa ziweze kusimama hadi hali itakapotulia, lakini kama ni lazima, basi zifanyike kwa uangalifu mkubwa kama ambavyo viongozi wetu wanashauri. Tuzingatie sana masharti yote ya kujikinga na kuwakinga watu wasipate maambukizi. Ibada isiwe mahali pa watu kuambukizana ugonjwa, hilo walisisitiza sana. Jambo lingine ambalo walisisitiza viongozi ni kujielimisha na kutoa elimu juu ya ugonjwa huu. Tujifunze na tufundishe mafundisho sahihi na kuwasaidia watu kuepukana na imani potofu kuhusiana na ugonjwa wa corona. Tutambue tu kwamba ugonjwa huu ni mlipuko kama ambavyo tumekuwa tukiona katika historia, kumekuwa kuna milipuko mbalimbali ya magonjwa, na sasa ni kipindi cha mlipuko. Kwa hiyo tuwaelimishe tu watu wauelewe ugonjwa na wajitahidi kuzingatia masharti, na kama watafanya vizuri, tutaweza kuushinda ugonjwa mapema sana, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na sisi tukichukua lile ambalo ni wajibu wetu kufanya. Tujazwe imani na maarifa. Ukisoma Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9, Paulo anasema mjazwe maarifa ya mapenzi yake Mungu katika hekima yote na ufahamu rohoni. Tena naye Hosea samahani, anasema katika sura ile ya 4 mstari wa 6 kwamba pasipo maarifa watu wanaweza wakaangamia.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kipindi hiki tunahitaji ufahamu wa kutosha na maarifa ya kutosha kutoka kwa Mungu, lakini vile vile kutoka kwa wataalamu wetu, ili vyote vitusaidie. Kuna mambo ya dua na maombi, lakini Mungu ametupa maarifa na busara vile vile. Tunatakiwa kutumia vyote, maombi pamoja na busara ambayo Mungu wetu ametupatia. Tuzingatie ushauri wa wataalamu, hili jambo lilisisitizwa sana, ushauri wa wataalamu wa afya, ili tupate ufahamu na maarifa yatakayotusaidia kufanya maamuzi sahihi katika kipindi hiki. Vile vile walisisitiza juu ya umuhimu wa kushirikiana na kuyahimiza madayosisi na makanisa hata huko vijijini kuhakikisha kwamba wanawafikia watu na kuwapelekea vifaa pale ambapo vinahitajika. Tukijua kwamba kipindi hiki, kwa mfano kule vijijini ndani kabisa, kwa sababu bado ni wakati wa kilimo, watu bado hawana fedha. Kwa hiyo kanisa pale lilipo lijitahidi, hasa wale ambao wana hali ngumu na linawatambua, basi kuweza kuwasaidia vifaa pale itakapobidi, vifaa kama sabuni, vifaa kama zile ndoo za kuweka maji ya kutiririka kwa ajili ya kunawa, na hata vifaa kama barakoa, hasa kwa wazee na wale ambao wamefika umri ambao wanahitaji sana vifaa hivyo wanapokuwa kwenye makusanyiko. Tunashauri kwamba wazee na watu ambao umri wao umeenda sio lazima sana waende kanisani. Wanaweza wakabaki nyumbani na kumwabudu Mungu wakiwa nyumbani. Lakini pale atakapoona ni lazima aende kanisani, asikatazwe, aende, lakini akiwa amesaidiwa vya kutosha, kuwa na vifaa kinga kama hivi vya barakoa kwa ajili ya kumwezesha kujikinga anapoabudu. Jambo lingine ni kushiriki kuhimiza watu kujikinga dhidi ya maambukizi kwa kutumia neno la Mungu na maarifa ya Mungu, ikiwemo kuhimiza watu kukaa nyumbani. Na hili nalo tunaona katika maandiko matakatifu katika Isaya sura ile ya 20, sura ya 26 mstari wa 20, nabii akisema, njoni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge mlango nyumba yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapokuwa imepita. Kwa hiyo tunazo zana zote au tunao ushauri wote kutoka katika Biblia ambao tunaweza tukautumia katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi tunapopambana na ugonjwa huu.
Subscribe Mwananchi Digital.